Yes, inakuwaje wanangu wa Cawabe Entertainment? Hakikisha umetembelea mjini Instagram, TikTok, Facebook, Thread X kwa ajili ya kupata update mbalimbali za kiburudani kutokea hapa nyumbani pamoja na nje ya mipaka ya Tanzania. Moja kwa moja tudondoke kwa producer mkubwa kabisa kutokea hapa Bongo, nazungumzia Lizer Classic, ambaye kwa asilimia kubwa sana anafanya kazi na wasanii wa WCB Wasafi kwa kumix pamoja na mastering nyimbo zao. Na moja kati ya kazi ambazo amezifanya kwa siku za hivi karibuni ni kwenye album Bibi Zuchu. Amehusika kwenye kufanya mixing ngoma zote zilizopo kwenye album ile ya Peace and Money, ikiwa ni album yake ya kwanza ya Zuchu tangia kuachia kwenye career yake ya music. So Lizer Classic unasoma hapa wasanii pamoja na mashabiki pamoja na maproducer wote kwa ujumla, wadau wa burudani, kuhusiana na masuala mazima ya kuimba live. Lizer ameshare kitu kwenye Insta story yake ambayo huu ni ujumbe wa moja kwa moja ukitoka kwa msanii Diamond Platnumz ukienda kwake Lizer Classic kupitia ukurasa wa Instagram, ambapo ameshare akaandika hivi: usanii wa live na wa studio ni vitu viwili tofauti kabisa, na kujua kuimba na kutengeneza hit ni vitu viwili tofauti kabisa. Yaani huu ni ujumbe ambao Lizer Classic ameupokea kutoka kwa Simba la Masimba Diamond Platnumz, akisema kwamba kuimba live ni vitu viwili tofauti na kuwa studio. Na ni kweli hilo, tunaona wasanii wakiimba live na wakiwa studio ni vitu viwili tofauti, kwa sababu ukiwa studio kuna vitu vitachujwa, vitaondolewa, lakini ukiwa live pale ukiwa unaimba hakuna chochote ambacho kitachoondolewa, kwa sababu tutaisikia sauti yako yenyewe kabisa OG. Na ndio maana wimbi kubwa kabisa la wasanii walio wengi hawawezi kuimba live kutokana na kwamba kuna vitu ambavyo wanavyo studio huwa vinaondolewa, lakini live pale haviwezi kuondolewa. Na Diamond akaendelea kusema kwamba na kujua kuimba na kutengeneza hit ni vitu viwili tofauti kabisa. Ya, mimi nakubali kile tu ambacho anasema Diamond, kwa sababu ukijua kuimba ndio unajua kuimba, lakini kutengeneza hit inawezekana. Na ndio maana wapo wasanii wengi ambao wanaimba lakini kutengeneza hit inakuwa ni ngumu. Inamaanisha kwamba Diamond Platnumz yeye kama ni mfalme wa kutengeneza hit, kwa sababu tumeshuhudia kwa miaka hivi karibuni hit nyingi sana akitengeneza na zinafanya vizuri pia. Na hata ukiachilia mbali miaka hivi karibuni, hata zamani pia Diamond amekuwa na mtindo huo wa kutengeneza hit nyingi ambazo pia zinafanya vizuri kwenye kiwanda cha Bongo Flava, au sio? Kwa hiyo Diamond amewapa somo wasanii juu ya masuala mazima ya kuimba live kupitia ujumbe ambao aliomtumia Lizer. Hatari sana. Kwa hiyo kama anatupa kijembe upande wa jirani yule, kwa sababu tunajua juzi juzi kali tu hapo kulitokea sakata fulani hivi la masuala mazima ya live na vitu kama hivyo. Kwa anatupa kijembe kule, mimi na wewe hilo hatujui, lakini hiyo tu ni ujumbe tu ambao Lizer Classic ameshare kwenye kurasa yake ya Instagram, kwenye Insta story. Hey, hii ni Cawabe Entertainment, tembelea mjini Instagram tunapatikana hivyo, lakini YouTube Cawabe Media, TikTok Cawabe Media, Facebook Thread X tunapatikana at Cawabe Media.